Storybook. Zone of Silence ama ukanda wa ukimya ni eneo lenye hadithi nyingi za kutisha. Pana simulizi za wenyeji zisemazo kuwa eneo hilo huwa wanaonekana binadamu wakitembea kisha wanayeyuka na kupotea kama majini. Wenyeji wanasimulia kuwa hapo Zone of Silence, hata ukipita na mnyama basi mnyama wako atanyamaza kimya na hatotoa mlio kabisa hata kidogo. Si ng'ombe, si mbuzi wala si mbwa. Ukimpitisha hapo hutomsikia akibweka. Hata jogoo akilala kwenye huo ukanda wa ukimya kukicha hutomsikia akiwika. Ajabu ni kwamba sayansi imetikiswa na ukanda huu wa kutisha, Zone of Silence, kwa maana hata ndege zikikatiza juu ya eneo hilo basi dira zake zitashindwa kufanya kazi. Radio na television huwa haziwezi kufanya kazi eneo hilo. Mitandao ya simu pia huwa haikamati mawasiliano unapokuwa hapo Zone of Silence, yani ukanda wa kimya. Kuna nini eneo hilo? Akili za wengi zimejikita kuamini ushirikina au nguvu za giza, kwamba kuna viumbe hapo ambao wameweka maskani yao na hawataki usumbufu kabisa. Hivyo Zone of Silence pako kimya kabisa kuliko sehemu nyingine yeyote ile ya uso wa dunia. Katikati ya miaka ya 1930, rubani mmoja wa Mexico mwenye heshima kubwa sana aliyekuwa akiitwa Francisco Sarabia alikuwa akikatiza na ndege yake kwenye anga ya jangwa la Mapimi huko Mexico. Ghafla ndege yake ikaanza kuyumba ikikosa mwelekeo, dira inayomuongoza uelekeo ikashindwa kufanya kazi, ndege ikapoteza mawasiliano. Ikamlazimu rubani Francisco Sarabia kutua kwa dharura katikati ya jangwa asilolijua, jangwa la Mapimi, eneo la hatari liitwalo Zone of Silence, yani ukanda wa ukimya. Rubani Francisco Sarabia anatajwa kuwa ndio mtu wa kwanza kuligundua eneo hilo la ajabu, na yeye ndiye aliyekuja kuipasha habari dunia juu ya uwepo wa eneo hilo la kutisha. Na huyu Francisco Sarabia wala hakuwa rubani wa kubahatisha, labda ndege ilimshinda. Ni miongoni mwa marubani wakubwa zaidi kuwahi kutokea katika nchi ya Mexico, na ndiyo maana hata katika jiji la Chiapas huko Mexico kuna uwanja mkubwa wa ndege ambao umepewa jina la Francisco Sarabia International Airport. Mwaka 1964, kampuni moja maarufu ya mafuta huko Mexico itwayo Pemex ilimtuma injinia aitwaye Harry de la Piña kufanya utafiti katika jangwa la Mapimi kutafuta kama ingewezekana kujenga bomba la kusafirisha mafuta katikati ya jangwa la Mapimi. Lakini injinia de la Piña alipokwenda na timu yake katika jangwa hilo, utafiti wao ulishindwa kukamilika sababu ya kukosekana kwa mawasiliano kabisa katika eneo hilo. Radio call zao hazikuweza kuwasiliana. Na huyu injinia Harry de la Piña ndiyo akawa mtu wa kwanza kulibatiza eneo hilo jina la Zone of Silence. Hapo yeye alilitamka kwa lugha ya Kispaniola, akasema La Zona del Silencio, yani ukanda wa ukimya. Hadithi za wenyeji wa Mexico wanaoishi maeneo ya karibu na jangwa hilo ndiyo zinatisha zaidi. Simulizi zinasema mara nyingi wenyeji wanapopitaga kwenye jangwa hilo huwa wanakutana na watu watatu. Watu hao huwa wanawaona mara kwa mara, lakini hawawajui huwa wanatokea wapi wala wanaishi wapi. Hawa watu wa ajabu wa kutisha huwa wameongozana wanaume wawili na mwanamke mmoja, na wote vichwa vyao vina nywele nyeupe kama mvi. Kinachoshangaza zaidi, watu hao ni maridadi sana, yani wasafi kweli kweli, na kila wanapoonwa huwa wanakuwa wamevalia mavazi nadhifu, suti za gharama, tai au makoti ya thamani ya ledha. Hapo inazidi kushangaza zaidi, kwa maana hayo si mavazi yanayoendana kabisa kuvaliwa jangwani. Kuna wakati watu hao hugonga hodi kwenye nyumba za wenyeji, lakini kila mara wanapobisha hodi, ombi lao huwa ni moja tu. Huwa wanaomba kujaziwa maji ya kunywa kwenye chupa zao, lakini hata siku moja hawajawahi kuomba wasaidiwe chakula.
Kwa wenyeji wanaodai wamewahi kugongewa hodi na watu hao watatu wa ajabu, wanasimulia kuwa kwa mwonekano watu hao ni wazuri kweli kweli na wenye mvuto mkubwa sana, na walipozungumza nao wanasema kuwa watu hao wana lafudhi nzuri sana wanapoongea Kispaniola. Lakini swali linabakia, je, watu hao ni wakina nani na wanatokea wapi? Na mara unapokutana nao huwa wana mtindo wa kupotea ghafla, wakikuacha usijue walipoelekea, kufumba na kufumbua, mara wameyeyuka. Nguo zao za gharama wanazokuwa wamezivaa na mwonekano wao usio wa kawaida unazidi kuaminisha watu kuwa hao ni majini waishio katika jangwa hilo la kutisha, jangwa la Mapimi. Hivi sasa tunaliita Zone of Silence, na kwa Kiswahili ukanda wa kimya. Mtu mmoja anadai kuwa aliwahi kuwauliza watu hao wanatokea wapi. Kwanza hawakumjibu, bali wote watatu walitabasamu tu, kisha mmoja wao akajibu kuwa wanatokea juu. Oktoba mwaka 1975, watafiti wa masuala ya miamba Ernesto na Josefina Diaz waliamua kutembelea jangwa la Mapimi kwa nia ya kutafuta mawe yasiyo ya kawaida, ikiwa ni sehemu za tafiti zao za miamba. Bila ya kutegemea, ghafla utafiti wao ukaishia kwenye majanga makubwa. Mvua kubwa isiyo na mfano ikaanza kuporomoka, ikawalazimu watafiti Ernesto na Josefina Diaz kukimbilia kwenye gari lao na kuanza safari ya kulikimbia jangwa hilo. Safari yao haikuchukua muda, wakaishia kukwama kwenye tope la dimbwi moja kubwa. Waliponasa kwenye dimbwi hilo, wakastajabu kuona mbele yao wametokea watu wawili, na watu hao kwa mwendo wa polepole wakawa wanasonga kulisogelea gari lao. Watu hao walikuwa ni warefu wenye maumbo makubwa, walikuwa wamevalia makoti ya mvua ya rangi ya njano na vichwani wamevaa kofia aina ya cap zinazofanana. Hao watu wawili waliwaahidi wale watafiti kuwa watawasaidia kulinasua gari lao hapo hapo walipokwama. Na kweli wala haikuchukua muda, walilisukuma gari hilo na kiulaini tu likatoka kwenye dimbwi hilo. Mtafiti Ernesto na mke wake Josefina Diaz wakafurahi kweli kweli kwa msaada huo. Ernesto akaamua kushuka kwenye gari ili awe muungwana na kuwashukuru wale watu waliomsaidia. Lakini cha ajabu ni kuwa aliposhuka kwenye gari, wale watu wawili hakuwaona kabisa, na akashindwa kuelewa watu hao wamepotelea wapi. Hizi ni baadhi tu ya hadithi za matukio yanayotajwa kuhusiana na moja ya maeneo yanayoogopwa zaidi duniani, jangwa la Mapimi, Zone of Silence, yaani ukanda wa kimya. Hadithi zinazohusisha watu au mtu mmoja mmoja huweza kuonekana ni kama hadithi za kutungwa, lakini vipi pale ambapo huwa kunatokea matukio ambayo wanadamu wote wanabaki mdomo wazi wakiwa hawana cha kusema? Uko usiku mmoja ambao hautasahaulika huko Mexico. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1969. Watu wanaoishi kando ya jangwa hilo walishuhudia usiku wa kutisha ambao hawatausahau maishani mwao. Mmojawapo alikuwa akiitwa Benjamin Palacios. Huyu bwana anasimulia kuwa siku moja wakiwa wamelala usiku wa manane, ghafla anga ikawa nyeupe na giza likapotea kabisa. Kukawa na mwanga kama vile ni mchana wa jua kali, na kutokea angani kulikuwa kuna sauti kubwa ya milipuko ya kutisha. Ilikuwa ni milipuko mikubwa kiasi kwamba vioo vya madirisha ya nyumba zao vikawa vinavunjika. Kila mtu alisimama dirishani kwake akichungulia nje kwa uoga. Wengine wakadhani kuwa ndio kiama kimefika. Tokea angani yakaonekana mawe makubwa yakishuka kwa kasi na yakatoa katikati ya jangwa la Mapimi, eneo la Zone of Silence. Wanasayansi wanasema kuwa vimondo vikubwa mno viwili vilikuwa vikianguka siku hiyo, lakini vilipokuwa vinashuka vikawa vinalipuka na kugawanyika na kuzaa maelfu ya vimondo vidogo vidogo, na kwenye kugawanyika huko ndiyo kulisababisha zile sauti za milipuko. Eneo la Zone of Silence katikati ya jangwa la Mapimi, Mexico, ni eneo ambalo limeanguka vimondo vingi zaidi duniani. Swali linakuja, ni kwa nini vimondo viwe vinaanguka hapo tu? Katika jangwa la Mapimi huko Mexico, ambako ndiyo linapatikana eneo la Zone of Silence, hata mimea na wanyama wanaopatikana huko ni adimu kweli kweli, au hata hawapatikani kabisa sehemu zingine za dunia. Kuna aina zaidi ya 31 za miti.